Mwana HAS_BILLION, nimetoka kukuweka karibu na ujumbe wa Mange Kimambi mara baada ya kuweza kumtumia Shilole na akampa makavu live bila kuogopa. Yaani anakuambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo inabidi Shilole abadilike navyo ni kutoka na viwanaume visivyoeleweka. Shilole anasema yeye hakubaliani na kile ambacho ameweza kuongea Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi ameshasema hivyo. Yaani anahuzunishwa kumwona Shilole anatoka na wanaume ambao hawaeleweki. Je, kuna ulazima wa kuingia kwenye mahusiano na kuweza pia yeye kujikuta kwamba anatoka na wanaume ambao hawaeleweki? Kwa mjibu wa kile ambacho Mange Kimambi amekiongea, Shilole ameamua kumjibu. Sasa kwa upande wa Shilole, yeye ameandika ujumbe mzito sana, anakuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo na yeye hajapendezwa na kile ambacho ameweza kukiongea Mange Kimambi. Shilole ameongea ujumbe ambao unasomeka hivi, naomba nikusomee kwanza kile ambacho yeye ameweza kukiongea ili uweze kutambua kile ambacho yeye alikuwa na yeye pia anakimaanisha. Anasema hivi: kuna muda ukifika, pesa si kila kitu, ila furaha ya mtu binafsi huja mbele, na mimi ni muumini mkubwa wa hiyo falsafa. Tatizo la wanawake wengi bado wapo katika desturi ya kuchuna ili waendelee, yani kwa kutegemea vibabu hivi. Dhambi hiyo mimi ninaomba iniepuke. I'm young, I'm beautiful, I'm full of energy. Penzi la kudandia ama kushare na mbaba ama vibabu vilivyooa siwezi, sio vitu vyangu hivyo. Naomba utambue hivyo Mange Kimambi. And beside of Romy in above, anakuambia beside in Romy in above 30, tena mwenye shughuli zake kiuchumi. Yani kwanza anamaanisha Romy, inabidi muelewe kwamba ni mwanaume mwenye umri zaidi ya miaka 30, tena ni mwanaume ambaye ana shughuli yake hapa mjini. Anakuambia tena ni mwanaume ambaye ana shughuli zake za kiuchumi. Yeye sio hivyo mnavyomtafasiri. Samahani dada yangu, hayakuhusu. Wapo wanaotaka huko nje kumpata mwanaume wa kumpa walao kikombe cha maji usiku na hawapati, maana kiukweli hao mahaba hurudi kwake, yani hayo mahaba huwa hayapo na hao mababa hurudi kwa wake zao giza likiingia. Ndo maana hata wewe wamekutokea puani, yani yamekutokea puani na kukutelekeza ughaibuni. Nimestirika na hicho ndicho ninachokijua, yasiyokuhusu usiyajaze masusa. Na akaweka hashtag yake akasema hashtag kwako wewe mrija wa juisi. Bwana Shilole ana mambo sana. Shilole anamwambia hashtag kwako wewe mrija wa juisi, na akasema ni wako mdogo wako Zuena from Igunga, suni tutaonana kwa Biden, akimaanisha kwamba very soon tutaonana huko Marekani. Na Shilole bila kuogopa ameamua kumwambia wazi kabisa Mange Kimambi. Nami nikaipata hii nikasema sina budi kuisogeza kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akitune in live kupitia HBTV ili aweze kutambua ni nini na nini pia ambacho kinaendelea. By the way, lakini sina budi pia kuweza kuwasogeza karibu na kile ambacho Mange Kimambi alikuwa amekiongea. Kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kujua Mange aliongea nini, naomba nikupeleke tu straight kwa Mange Kimambi ili uweze kutambua Mange Kimambi naye alikuwa amezungumza nini. Mange Kimambi alianza kwa kuandika ujumbe mrefu kidogo, then akawa ameupa caption ambayo inasomeka hivi: hivi Shilole my dear, hivi kwani ni lazima uolewe jamani? Unanisikitisha sana Shilole. Hivi utatumika hivi na watoto ama vitoto kama hivi mpaka lini? Hizo hela za kuwalea hao vijana wenye mama zao si uwawekee wanao saving bank jamani? Hivi bongo ndo tuseme wanaume hakuna kabisa? Yaani mwanamke mzuri mwenye shughuli zake kama Shilole anakosa kabisa mwanamke wa maana hadi inabidi, anamaanisha anamkosa kabisa mwanaume wa maana hadi inabidi alee kimtu ili akiite mume. Swali hilo ambalo Mange Kimambi alikuwa ameliongea. Then Mange Kimambi aliendelea kwa kusema kwamba jamani, Kuolewa sio lazima ka halafu hamjui tu mnajizibia kupata wanaume wa maana kwa kuolewa fasta na hivi vijitu vya aibu. Ni bora uwe single muda mrefu ukisubiri mwanaume wa maana kuliko kuolewa na kitu cha ajabu tena ukajizibia bahati zako kwa kumpata mwanaume mbaya, bahati ya kuweza kumpata mwanaume wa maana zaidi. Jamani, mimi siwezi uwi, yani nibebe mtu kama hana kitu nianze kumhonga pesa zangu za matunzo ya watoto na mke. Jamani, kwanza mtu kama hana hela, yani hata waga sina, yani hata hamnaye. Anamaanisha hata hamnaye ya kufanya naye mapenzi, kwa upande wake anakuwa hana. Yani anakuambia hata zile ham huwa hazijagi. Yani sijui kina Shilole unawezaje jamani? Yani unampa yote kabisa, unamkatikia na viuno kabisa, halafu mkimaliza kudu wewe ndo unampa hela. Da, I say, yani mimi ningekaa bila kufanya chochote hadi mambo yangu yaweze kubadilika. Yani sehemu ya kufanyia mapenzi ama tuseme sehemu ya via vya uzazi vya kwake, ikiwezekana vizibe tu. Yani ni bora iwe hivyo kuliko kutembea ana vimwanamume ambavyo havieleweki. Lakini pia Mange Kimambi aliendelea kusema kuwa ila hakuna kiumbe aliyeniacha hoi kama Uchebe jamani. Yani toka apewe talaka na Shilole na ustadhi ameacha, yani ustadhi ameuacha kabisa. Yani ni Uchebe ni mwanaume ambaye kadata kama wanawake wanavyoachagwa vibaya na wanaume zao. Lakini pia Mange aliendelea kusema kwamba bwana Shilole, hii ndoa yako mpya yani haina baraka ya dada wa taifa. Sasa huyo ndo atakupiga hadi akuvunje kiuno. Wanaume wasio na hela huwa wana wivu mbaya, tena kutwa anataka kugande ili tu achunge ugali wake. Embu kaa single ulee watoto huko. Mbona kina Faiza Ali wako vizuri tu bila kuolewa na vinuka mkojo he? Inakuwaje wewe unajitia huko? Mbona kina Mange Kimambi tupo tu? Nadhani dada zenu siwezi kutafuta kaka kakichizi kama haka huku Marekani, tena kabeba maboksi na kukafanya kawe bora. Hakika nikwambie tu ni bora niwe single na ikibidi hata ikiwezekana tundu langu liweze kuziba. Anakwambia ni bora litumike kwa ajili tu ya kukojoa. Sasa sijajua hapa anamaanisha nini, lakini kikubwa na kusomea kile ambacho amekiandika. Then akaendelea kusema kwamba jamani, wanawake wa TZ acheni hii mambo ya kutaka kuolewa. This is 2020. Mwanamke kuolewa sio lazima, mambo ya kizamani. Bwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba tayari umeelewa kile ambacho kimeongelewa, na of course pia kwa upande wa mrembo wangu Shilole amefikisha message kwa Mange Kimambi, lakini pia kwa upande wa mrembo wangu Mange Kimambi amesikia kile ambacho Shilole pia amekiongea mara baada ya kumshauri na kutoa ya moyoni kwa kile ambacho na yeye pia alikuwa amekiona. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION. I'm out.
Okay, DJ Steve Lady, popote ulipo, asante sana. Naomba maiki hii hapa nimpe ambaye ni kama kiongozi, sio kiongozi of course, ni mtu ambaye pia anaishi vizuri sana na wasanii, ni mkubwa, ni mwenyekiti wa Bongo Movie, amechukua fomu ya urais kutoka TAF, Rais mtarajiwa Steve Nyerere wa shirikisho la filamu Tanzania. Tusikie kidogo tu kuhusiana na hiki ambacho amekiona jioni hii ya leo. Karibu sana Steve.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,